Serikali ya kaunti ya Wajir inaonya kwamba misikiti, masoko na vituo vya polisi ambavyo vinashuhudia idadi kubwa ya watu sasa vimekuwa ngome ya ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa afya katika kaunti ya Wajir, Ismail Issack, amesema kwamba ikiwa watu wanaozuru maeneo hayo hawatazingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kukabili janga la Corona, basi ufanisi ambao umeafikiwa utaathiriwa. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari za magatuzi.
Akiongea alipopokea shehena ya barakoa kutoka ubalozi wa Marekani, waziri wa afya katika kaunti ya Wajir Ismail Issack alisema watu wanaozuru sehemu za kuabudu na masoko wanapaswa kuzingatia kikamilifu kanuni za afya zilizowekwa. Waziri huyo alisema barakoa hizo zitasambazwa kwa maeneo yanayokabiliwa na hatari kubwa katika juhudi za kuzuia kuenea kwa virusi hivyo.
We want to sincerely thank the American Embassy or the US Embassy for making these donations to Wajir County and the ones that have gone to the County Commissioner. These reusable face masks will be distributed to very populous areas.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imeshirikiana na wahisani katika kuokoa na kubadilisha tabia ya watoto wanaorandaranda mitaani katika eneo hilo. Mradi huo unajiri huku takwimu zikionyesha kwamba Kapenguria na miji mingine mikubwa katika kaunti ya Pokot Magharibi inaendelea kushuhudia ongezeko la watoto wanaorandaranda mitaani.
Sasa tunawakagua kulingana na miaka, kulingana na shida zao, wamesoma mpaka kiwango gani, ndio tunapowasaidia tutawasaidia kila mtoto kulingana na shida zake, na wale ambao tunaweza kupata makao tutawaweka kwa muda ili tuweze kuwarudisha nyumbani tukiwaweka katika mikakati mizuri ili wasirudi tena mitaani.
Wakati huo huo, wakazi 1,000 wa eneo bunge la Jomvu kaunti ya Mombasa wamenufaika na huduma za bila malipo ya hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu zinazogharamiwa na mbunge wa eneo hilo Badi Twalib. Mbunge huyo anasema mradi huo unalenga watu wasiojiweza katika eneo bunge hilo, unanuia kurahisisha upataji huduma za matibabu katika sehemu hiyo.
Leo hii nataka kusema wale ambao watanufaika katika huduma hii ni watu 1,700, na katika kila mtu mmoja ambaye atapata kadi, ikiwa ni mzee, ataweza kutibiwa.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, wadau wa elimu wanatoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za kuzuia mimba miongoni mwa wasichana wa umri mdogo katika sehemu hiyo baada ya kile wanachosema kuwa kunajisiwa na watu ambao wanafaa kuwalinda.
I am very positive that we have a very capable Ministry of Education, and they will put together a policy that will see us moving forward and circumventing this problem of teenage pregnancy.
Na huko Murang'a, familia moja inaomboleza kifo cha jamaa watano walioangamia kwenye ajali katika barabara ya Wote kuelekea Machakos. Yadaiwa watano hao walikuwa wakirejea nyumbani kutoka Machakos baada ya kuwatembelea wakwe zao.
Hao watu walitoka hapa asubuhi wakiwa na furaha tele, na wakati ule tulisikia hivyo, tulisikia huzuni sana.
Mwanake ucio nake ucio urari na.